Mpaka kuna watu wakauchukia Uislamu na Sunna kwa ujumla. Kama hii ndiyo Sunna, basi hakuna dini kama hii, dini mpya. Na tukio lenyewe lilikuwa hivi: mtu akifa anazikwa pasina hail, pasina labinat wala kuwekwa mbao juu, udongo moja kwa moja. Kwa sababu wallahi tulikuwa katika zama ambazo tuko katika zama mbovu, lakini pia sio mbovu, tuko katika zama ambazo kuna mchanganyiko, kuna vurugu mechi, lakini pia kulikuwa hatari kama nilivyosema mwanzo, watu walikuwa wanalakinishwa kauli moja, kauli hii sunna, hii bid'a. Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Wa baada kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salamu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote ni kuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani kwa hakika sote tumo ulimwenguni kwa kupambana kufikia lengo la uchamungu. Mashekhe zangu na wanafunzi wenzangu ambao pia ni mashekhe zangu, mimi naitwa Omar Suleiman Molel, natokea katika mkoa wa Arusha na nilijiunga na darsa la Sheikh mwaka 2012 na nilikaa hapa kuhudumu mwaka mzima katika mkoa huu, mwaka mzima, lakini baadaye nikaenda kumalizia marhala ya thanawia, lakini nikaendelea kustafidi kwa Sheikh. Kila likizo nilikuwa nikija kwa Sheikh, nakaa wiki nasoma durus. Sheikh safari zake yumo na mimi Morogoro, ndani ya gari twasoma zile durusa ambazo zimepita nyuma, akinifunza. Kila safari tutakayokwenda tuko na kitabu. Nakumbuka pia safari ya mwisho hapa Ramadhani mwaka jana tulienda Zanzibar, tupo kwenye gari tunatembea ndani ya Zanzibar, ni kitabu twasoma, hakuna story zingine. Allah muhifadhi Sheikh wetu na amlipe na ajalie haya yote ama juhudi zake zote katika mizani ya khairati zake siku ya Kiyama. Katika mambo ambayo tumestafidi kwa Sheikh, nadhani wengi wenu hamjui, lakini Sheikh Saud na Sheikh Awadhi Suru, chali mwenzangu wa Arusha, anaelewa. Katika mazingira yetu kulikuwa kuna masala ambayo ilileta zogo kubwa mpaka kuna watu wakauchukia Uislamu na Sunna kwa ujumla. Kama hii ndiyo Sunna, basi hakuna dini kama hii, dini mpya. Na tukio lenyewe lilikuwa hivi: mtu akifa anazikwa pasina hail, pasina labinat wala kuwekwa mbao juu, udongo moja kwa moja. Na wana dalili yao, dalili walioshikilia ni athar ya Abi Musa al-Ash'ari akisema, akitoa wosia kwamba baada ya kufa anasema wala tahulu baini wa baina turab, msiweke kizuizi baina yangu na baina ya udongo. Watu wakaelewa tofauti kwamba asiwekewe labinat wala mbao, afukiwe hivyo hivyo. Watu wakawa wanafanya hivyo, ni sunna. Lakini Sheikh wetu aliandaa bahthi katika hili na tulistafidi vikubwa mno. Kumbe Abu Musa al-Ash'ari anakusudia radhiyallahu anhu, kabla ya kuwekwa chini kusiwekwe chochote. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, kuna maula wake alikuwa akiitwa Shuqran. Shuqran radhiyallahu anhu, kulikuwa kuna burda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jekundu. Wakati watu wana baada ya kuchimbwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu ilivyokuwa mpaka akachimbua kaburi lenye lahdi. Sasa ikawa katika, tunajua kuna harakati nyingi Yeye akalichukua lile burda la Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikunja vizuri akaliweka ndani ya lahdi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja baada ya kuchukuliwa mwili wake, mwili sharif ukawekwa katika lahdi, masahaba wakaona lile burda. So akasema hivi tumtoe tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tutoe lile burda? La, tusifanye hivyo, tutakuwa tunamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaliacha lile burda. Hivyo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Na kwa nini nitasema hivyo? Kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzikwa, kwa ushahidi wa hadithi ulio katika Sahihi Muslim yaonesha alizikwa na labinati 9. Baada ya kuwekwa katika lahdi yalipangwa matofali 9. Sasa watu wakachukulia maneno ya Abu Musa al-Ash'ari kwamba anakusudia juu yake kusiwekwe kitu, kumbe anakusudia kusije kukawekwa kitu chini kabla yeye kulazwa katika ardhi. Hivyo tukaelewa kutoka kwa shekhe wetu kwa juhudi alizofanya kwa kufanya bahthi hizo, wallahi tukaelewa kitu ambacho watu walikuwa wanaleta gogoro kubwa katika jamii. Na leo alhamdulillah, Sheikh Sudi nadhani anajua lile jambo lilishakwisha katika mazingira yale. Na kwa elimu hii ambayo ilitolewa na Sheikh, watu wakafikisha, watu wakasoma buhuth, wakapata kuelewa. Ndio maana tulipata kauli mwanzo, si kila anayenukuu katika bahthi aliyoandaa Sheikh wetu ambaye ameitaja Sheikh Abdullah Imamu wa Mtoro, kwamba si kila anayenukuu maneno ya ulama au aqwal ama athar anaelewa maana yake. Lazima tukae kwa maulama. Alilmu bitalqin, ilmu lazima tuchukue katika afwahi ulama, ndipo tutapata kuelewa nusus, pata kuelewa maneno, athar ya aina mbalimbali. Hivyo tumestafidi vingi kutoka kwa shekhe wetu. Mimi leo bado ninakuja Dar es Salaam nachukua ilmu. Shekhe akija Arusha, kama hiyo Mi'rajul Uqul mimi nimeisomea Arusha, sikuisoma Dar es Salaam. Shekhe amekuja Arusha akaniambia nina siku 3 Arusha tunakisoma hiki kitabu, na nikasoma kitabu hicho kwake. Maana mimi ni imamu katika misikiti ya Al-Hikma ambayo iko chini ya Sheikh, ninasimamia baadhi ya misikiti ya Al-Hikma katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tumestafidi vingi kwa Sheikh wetu, Allah azidi kumhifadhi, kwa sababu wallahi tulikuwa katika zama ambazo tuko katika zama mbovu, lakini pia sio mbovu, tuko katika zama ambazo kuna mchanganyiko, kuna vurugu mechi, lakini pia kulikuwa hatari kama nilivyosema mwanzo, watu walikuwa wanalakinishwa kauli moja, kauli hii sunna, hii bid'a, hii haram, hii halal. Tulikuwa katika mrengo huu, lakini Sheikh amekuja kufundisha fiqh muqaran, tukaelewa makusudio ya maulama, tukaelewa makusudio ya nusus zilivyoelezwa na wanawazuoni. Kwa hiyo ikhwata iman, ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tulazimiane na yale ambayo tumesoma na tuweze kufikishia umma kama tulivyonasihiwa, tuweze kuelimisha umma kwa utaratibu na kuwatafunia taratibu ili waweze kuelewa haya ambayo tumeelezwa na tumesoma kwa shekhe wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.